Mimi ninaitwa Zakayo Lawrence Ketison, mzaliwa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, katika kata ya Migongo. Nakumbuka kuanzia mwaka saa 73 nilijiunga na jeshi la Jeshi la Kujenga Taifa. Nimelitumikia miaka 3. Mwaka wa 4 nimepata likizo kurudi pale nyumbani Masasi. Bahati mbaya, bahati nzuri kupatikana na ugonjwa huu wa kukatika kama mwaka 81. Hakika kweli dalili zake baada kuzipata tu, mimi nilikimbia mara moja kwa zahanati ya jirani na majani. Kwa kweli na hao walinipa pongezi, leo mbona unashukuru sana kujiharaka kujijua. Wakanipa karatasi nikaenda hospitali ya wilaya hapa Mkomaindo. Mwaka 81 hiyo. Hakika nimejaribu dawa za kule na hizi nimeshindwa. Mpaka hivyo nimeangusha vidole kwa kuwa haya ni mambo kama dharura ya Mungu mwenyewe tu. Lakini kajihadhari mbia hapana, ngoja nitoke niende kwa wenyeji wenzangu huko Liwale katika mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi. Nilipofika hapa mimi sikuona maana kusema nifikie mjini. Maki nikifikia mjini itakuwa kazi yangu kuombaomba. Na mwili wangu huo nataka sana kila wakati nifanye kazi. Na ndipo ninapochangamka. Lakini kama sikufanya kazi kwa kweli muda wote mimi usingizi tu. Sasa kitu kile mimi nakikataa kinaleta ni adui mkubwa sana ambaye anaweza kuniletea ndani mwangu. Na kwa hiyo mpaka sasa najitahidi kwa kulima angalau hapa na pale nitakaposaidiwa kwenye mwogo wangu ni upate. Hakika hapa nimekuja nimelima heka 11, lakini baadhi ya heka zingine nimeziuza kubakia heka 3. Hizi ndizo ninazojimudu mpaka sasa hivi, lakini niko mbioni kuongeza. Kwa wenzangu walemavu wenzangu, mkiniona nakaa kimya, nafikiria kazi ni kazi. Usitegemee kusema mimi mpaka uende dukani ukamuombe, labda mwenyewe siku hiyo hajapata kitu atakupa. Isipokuwa tu nachoomba. Wakati nipo nikisoma, kuna somo fulani nilikuwa nimesomeshwa kusema ni science scheme. Pamoja nimesoma koloni na nimemaliza ukoloni. Kuna science scheme. Sasa hii science scheme imeshakuja wakati wa nani wa uhuru. Lakini nilijiunga na shule ya watu wazima kutaka nini? Nijue elimu ya sasa. Elimu haina mwisho. Sasa science scheme inatufundisha tuwe na mipango mbalimbali. Kama unaweza kusuka ukambaa, uza, ujipatie hela ya kununua unga. Mwenye kuweza kukusaidia atakusaidia tu. Na walemavu sisi tuko wengi katika Tanzania hii. Serikali haiwezi kutugawanisha kila siku pesa za kuweza kushinda sisi. Inabidi tujitahidi. Hivyo nimejenga nyumba kwa njia ya kilimo, lakini tu nilifeli katika kugandikaji. Mvua za huku Liwale kwa kweli huwa zina upepo. Imebomoa tariji yangu, labda nitapata hii. Mwaka jana sikupata korosho, mwaka juzi sikupata korosho. Labda mwaka huu ikiwezekana nipata angalau simenti mifuko 10, nijaribu kurekebisha hii nyumba. Hakika ninalala nje, lakini nashukuru Mungu, mafisi wanapita, simba wanapita, kazi ya kunichungulia na kuniacha. Hao wanapita. Haya, nilipofika hapa nilipokelewa na wenyeji wangu. Cha kwanza nilipokaribishwa mahala hapa, kando kando na msitu, nimepewa stori kubwa sana ya msitu. Msitu huu hauchukui heka 4 wala 5, msitu mdogo tu, lakini mazingambo yake ni makubwa sana. Kukuta kuanzia hapo mwanzo wenyeji wangu hakuna alionchezea msitu, na matokeo yake Kwa kweli msitu umejionyesha. Siku nyingine mchana unatoa moshi, siku nyingine nimewahi kutembea na barabara nikalikuta joka refu, yani hapa na mwembe ule mweusi, akitaka kukatisha barabara. Baada ya kuniona akarudi, akawa amekwenda na pembe ya barabara tu kabla hajalimwa barabara. Mimi kuja, huyu sio nani, huyu ni nyoka. Nimemfuata mpaka mwisho wa kichwa. Sikuzidi kumwangalia sana, nikakimbia. Lakini nashukuru sijapatikana na madhara yoyote kutokana na huu msitu. Kwa jinsi nilivyoelekezwa, na mimi naulea hivyo hivyo. Sichezei, sifanyi michezo pale, na paheshimu kama wanavyoheshimu wenyewe. Kwa maana mimi mwenyewe nimeshuhudia watu watatu wamepoteza maisha hapo kwenye msitu huu mdogo. Huu msitu unaitwa Naipako. Ndipo palipoanza kuchimbika ufereji wa Naipako. Tena umebakia kidogo sana kuungana na barabara, lakini unastiri moja kwa moja huu msitu. Ingekuwa lilimwa hatari moja hapo, ingekuwa mmomonyoko hata mpaka barabara pangewekwa daraja. Lakini msitu unastiri. Msitu unaitwa Naipako. Na mimi niko katika kijiji cha Najegeja, kitongoji cha Naipako. Majukumu ya kupika ni mimi mwenyewe. Watu wenye kuweza kunifanyia msaada hawapo. Kukuta nini hali kama hii, wengi sisi wenye ugonjwa huu hawapendi watu walio wazima, wanaogopa kusema oh, utaambukiza, utaambukiza. Kumbe lile ni jambo la uongo la kuambukiza. Ule ugonjwa kuna aina mbili, kuna huu, kuna ule wa kuota nani vilengelenge, ule ndio wenye hatari kweli, hata nguo yake ukigusa tu umeambukia. Lakini hii tuliokitumia DDS hata haiambukizi. Kwa hiyo najitahidi mimi mwenyewe, nachota maji naweka jikoni, nanyanyua tu huku kwa kidole hiki kimoja, huku nikiweka humu kwenye sufuria nikibana hivi. Hebu mfano kama hii hapa, maana iko karibu. Kama ni chungu cha ugali natia maji kuisha tayari, nanyanyua hivi. Naona huku nashika kidole hiki huku huku na nani hivi, naweka jikoni, imechemka, napika ugali kwa kutumia vile vile kama nilivyotumia mpikio. Nashika huku mpikio huku nakuja kubana huku huku, basi nakanda ule ugali mpaka nakandika. Nachukua napumua pumua moto ule, nanyanyua na umimine ule ugali. Tayari maandalizi mimi nimeshayaweka. Mpango wa maji wakati huu wa nani wa majira ya maji, mvua huwa nayapata hapa hapa kwa Nkingio, na hata na watu wengine wanakuja hapa na mavyombo vyao kuja kukingia. Kitu kikubwa mimi mwenyewe nashindwa. Ingekuwa kuna uwezekano, nilikuwa na uwezekano, ilibidi nichimbe kisima tu au karo tuseme la kuweza kunisaidia kiangazi kizima, lakini ikifikia kiangazi maji yamekwisha, huwa na nini napatwa na kero hiyo kununua maji. Mboga imekwisha nanunua, sijui nini nanunua, na hata kwenye kuoga Mungu ananisaidia. Kama kichwani natumia hiki sabuni, natumia sabuni kwa hiki, kisha enea basi na nani naji nani nani naji nani nani hivi. Kunako nishinda sana sana mgongoni, huko mgongoni si kwa mwenyewe kwa mwenyewe mama. Sasa mama mwenyewe hayupo basi. Kwa hiyo shida zangu ni hizi nitakazozieleza hizi. Nyumba kama hivyo nitakavyoiona jinsi ilivyoharibika, uwezo sina. Haya, swala la maji, wakati wa kifuku maji sipati tabu, lakini kiangazi napata harubu kubwa sana. Siku nyingine naweza kulala hivi hivi bila mnani, chakula kipo, mboga ipo, kwa ajili ya nini? Maji.
Kila nitakayegusa, bwana mimi naomba kanichukulie maji nitakupa kiasi kadhaa, amelewa top. Hasa hata jinsi ya kumlazimisha haiwezekani. Hasa vitu hivi, nyumba, kisima, choo na zizi. Nashindwa kufuga kuku kwa ajili zizi sina. Naona hiyo ningekuwa mmoja wapo nani mradi mmoja wapo ambayo ingeweza kunisaidia. Kwa maana mwanzo nilianza kufuga wakafikia kuku kama 19. Akaja fisi, akaja akawazima. Nimengojea mpaka siku ya leo sijamuona, hajanirudishia. Hata nyoya hajanirudishia. Kwa hiyo heri nipate zizi nianze kufuga. Najua fisi likithibitiwa hawezi kuja kukopa. Tishio lipo sana, simba, fisi. Hiyo ndio kila siku. Fisi kila siku. Kila siku fisi. Aheri mnani simba anakuja kwa mwaka. Na huyo simba mimi siwezi kumwogopa, hata na wenyeji wetu hawawezi kumwogopa, maana ni simba wa mashetani wa yao wa Ndonde. Mfano mwaka huu ametembelea, kaja mpaka pale akasimama, akanichungulia, kaona ujinga, akaondoka. Ila fisi ndio kila siku. Watoto ninao, hakika kweli nilikuwa naye watoto wanne, wote mijike tupu. Sasa miliki ya watoto wa kike mimi sina nao. Watatu nilizalia hapa Masasi, mmoja wa kwanza kabisa amefariki, wawili nimezalia kwa mama mmoja Tunduru. Hao wote wapo, lakini ndio wameolewa. Sasa kuja hapa kunitembelea hapa nakuwa na shida, si mpaka waamuriwa na nani na mabwana zao, makehela nimeshalamba. Sasa siwezi kumlazimisha muje mniangalie kila siku, siwezi kumlazimisha, na wale kule wana mipango ya kuweza kujisaidia. Lakini kuondoka hapo mpaka hii sasa, alikuja huyo mkubwa hapa, alivyotoka hiyo amefika Masasi, ameolewa na bwana, wako mashambani sasa. Mke kwa kweli tangu nimekuja hapa nilimchukua mmoja nikawa nimeishi naye hapa. Lakini sasa kitendo alichokinitendea kilinichukia sana. Hataki kulima, nilime mimi. Naye na watoto nimekuta naye watoto 6, nilishe mimi, niveshe mimi. Nguvu ile sina. Nikamwambia mama, ikiwa hivi kungojea mimi, naenda dukani, naenda kuchukua unga naleta hapa. Wewe kazi yako kula, sio maendeleo.
Mimi naitwa ndugu Hasani Haji Likoko. Huyu babu namfahamu kutoka muda mrefu, manake namkuta hapa kutokana na mahali yake ilikuwa sio mzuri, kama nilikuwa na uwezo kuweza kumwachia msaada fulani, naondoka. Basi nao pia lazima nipite kumsalimia huyu babu kutokana na hali yake sio mzuri zaidi. Kama ingekuwa inawezekanika angeweza kupata msaada zaidi wa kumsaidia huyu babu, lakini sasa mimi mwenyewe nashindwa kutoka kumsaidia huyu babu kwa sababu hali yangu na mwenyewe sio mzuri zaidi. Ila kama ningekuwa na uwezo zaidi ningeweza kumsaidia. Sasa kama.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.